Anasema kwamba kuna mizigo kwa wachezaji, wakati fulani kwenye timu wanakuwa ni mzigo, na ukiwa na mizigo mingi wakati fulani hata ile cream ambayo ipo pengine au ile ahueni ambayo ipo inaonekana na yenyewe ni kama hivyo hivyo.
Ndio. Ah.
Okay, tunamtoa Saido. Tumeanza na Saido kuona kwamba huyu pengine aondoke. Tunataka kufanya reshuffle ya kikosi cha Simba. Okay. Nani mwingine ambaye mnadhani au wengine ambao mnadhani hawastahili kubakia Simba?
Mm.
Wanatakiwa watoke wachezaji ambao wanafanya moja kwa moja timu isiwe na balance.
Yes, ndio tuende tu.
Wachezaji ambao wenye age kubwa. Wameanzia na Saido.
Ah, wameanza na John Bocco.
John Bocco.
Wameanza na John Bocco.
Haya, tumekuja Saido.
Huyu ni retire.
Kuja Saido.
Haya, anakuja nani sasa? Ndo anachotaka winga telezi.
Anachotaka winga.
Ehe, nenda.
Hususan kwenye eneo la katikati wa uwanja pale unataka energy mpya, wachezaji ambao wenye nguvu ya kupambana.
Ndio.
Kwenye kikosi kimoja huwezi ukawa na Babacar Sarr na Ngoma ambao wote wawili age imeenda, energy imeshuka, na inawezekana wanachokiofa kinafanana.
Ndio.
Wote wawili ni wazuri wakiwa na mpira, sio walinzi wazuri. Kwa hiyo at least kwa kuanzia muondoe hapa mmoja, na inawezekana panga likamkuta Sarr, Babacar Sarr, then Ngoma labda ukampa at least season nyingine moja, tena season nyingine moja ya kushikia, kwa ajili huwezi uka offload wote. Kwa unaweza ukampa Ngoma season moja ya kushikia, ukitafuta mlinzi, ukitafuta kiungo mmoja wa ulinzi mzuri, then ukawa na Ngoma yeye ukamwachia kazi ya kusupply mipira kwenye eneo la mbele kidogo, inaweza ikaleta uhai. Then Miquissone, mimi imani yangu kwa Miquissone ni ndogo sana. Siamini kama Simba wakikitengeneza kikosi chao vizuri kule mbele kama kutakuwa kuna nafasi tena ya Miquissone, kwa ajili wakati eneo la mbele Simba linaonekana lina shake sana, hakuna wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia sana Simba moja kwa moja. Kama unakosa nafasi kwenye mazingira kama hayo, timu haijadhatiti vizuri, inakuwaje timu ikikaa vizuri, wewe nafasi yako ambayo umeshindwa kupambania nafasi hata kipindi timu ambapo inapitia kipindi cha mpito. Kwa hiyo Miquissone pia, plus pia huyu ni mchezaji wa kigeni na mshahara wake ni mkubwa, vibali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi ukaendelea kukaa na mchezaji ambaye anavuta mkwanja mrefu, hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kidogo kuna scenarios nyingi amepitia, inawezekana zimedidimiza sana kipaji chake. Kwa hiyo Miquissone, nitaachana na Inonga kwa ajili ya attitude yake aloionyesha mwishoni mwa season. Ameshaonyesha kwamba kama hahitaji tena kuendelea kwenye kikosi cha Simba, kuna klabu kubwa zina mihitaji, na yeye kwa kiasi fulani amechangia huu mpepesuko wa Simba mwishoni mwa season hapa, kwa ajili Simba ilikuwa inapambania at least nafasi ya pili, ilikuwa ina mapambano kwenye Champions League kule.
Yeah, akaiacha timu.
Kwenye kipindi muhimu yeye akawa hana ile loyalty tena kwa klabu yake, na ndio maana wakati Simba ipo kwenye robo finali ya Champions League ndio kipindi ambacho Inonga naye kama akaanza kuleta ile shindikizo kwamba sitaki tena kukaa hapa, performance yake ikashuka kwa kiasi kikubwa. Na yeye Inonga kwangu mimi nitamuondoa kwa ajili ya kitu kimoja.
Kwa hiyo Inonga anaondoka. Eh.
Mimi kwenye kikosi cha Simba kitu ambacho nitakifanya, nitashauri waondolewe maveterani na ziondolewe bad attitude kwenye club. Wale wachezaji ambao wameonyesha kwamba hawawezi wakawa loyal kwa klabu yao, wachezaji ambao wamekuwa wanachangia migogoro ndani ya club.